Mashita wa inzita fa huwa khairun lak. Akamwambia, je, nikujalia swala zangu zote iwe ni swala yako Mtume, rahma na amani zimshukie. Akamwambia, idhan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk. Na katika riwaya ya Imam Ahmad imekuja wa yuqdha dainu. Na hii yuqdha dainu, kuna kisa maarufu sana. Kuna bwana mmoja alikuwa adaiwa sana na watu wengi. Sasa katika kudaiwa na hali ya maisha imekuwa ngumu, akaamua kumfuata tajiri mmoja na kumwambia, nikopeshe nami dinari 500. Alikuwa anadaiwa dinari 500. Na hii ndio kaida ya ukipeana ahadi na mtu kuwa nikopeshe kitu, alafu ukipeana siku mimi nitalipa siku fulani, yafaa ufanye bidii hata kama ni kwenda kukopa kwengine, ili umtimizie yule alokukopesha wa kwanza. Huyo akaenda akakopa dinari 500, akaandikishana watalipa baada ya muda fulani. Ikapita muda, yule alomkopesha akamfuata, akamuuliza, akamwambia, vipi hujanilipa deni langu na tunaandikishiana utanilipa baada ya muda fulani? Akanambia hali yangu imekuwa ngumu. Yule akamwambia, mimi nitakupeleka kwa kadhi. Wakaenda mpaka kwa kadhi, akamwambia amri fulani. Kadhi akamwambia, basi wewe hukumu yako ni kufungwa jela. Yule bwana akamwambia, basi niwata ngaa nami niende nyumbani nikaage, mimi nina watoto na nina familia, nikawaage kuwa mimi naingia jela. Basi akaulizwa, je, waacha nani dhamana yako? Akasema, namwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama dhamana yangu. Yule kadhi alikuwa ni mtu milio, ni mtu saleh. Akamwambia, sawa, maadamu umemwacha dhamana Mtume na mimi nakudhamini kwa huyu bwana, nenda mpaka kesho uregee hapa. Akaenda akakutana na mke wake, akamwelezea yaliyotokea, na mke wake akamwambia, basi kwa kuwa wewe umemweka dhamana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tukae leo huu usiku tumswalie Mtume, pengine kwa baraka zake tutafunguliwa mambo yetu. Wakakaa wakamswalia Mtume mpaka usingizi ukawachukua. Katika usingizi yule bwana akamwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwota Mtume, Mtume akamwambia, ukipambaukiwa nenda kwa wali fulani, yani wali gavana fulani, yeye humswalia, yeye mwambie atakupa dinari 500. Akamwambia na atakuuliza alama, yani vipi wewe wajua kuwa vipi utumwa na Mtume, ni dalili gani kuwa mimi nitaamini wewe umetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia alama zake ni mbili. Alama ya kwanza ni kuwa huyu wali alwali anamswalia Mtume kila siku swala 1000. Hiyo ni dalili ya kwanza. Na dalili ya pili ni kuwa alikosea hisabu yake katika kumswalia Mtume katika usiku mmoja, na akamwambia mpe habari kuwa zimekamilika swala zake. Alipopambaukiwa yule bwana akamfuata alwali, akamwelezea yaliyotokea, akamwelezea aliyoyaona kwenye usingizi. Basi yule alwali akamwambia, akamuuliza zile dalili, akapewa zile dalili, akamwambia basi hizi nitakupa dinari 500 kutoka Baitul Mal. Kisha akatoa dinari 2000 kutoka mfukoni mwake, akamwambia hii ni tuzo lako la kuniletea habari kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni faida kutoka kwa Bwana Mtume. Wakafuatana, akachukua zile dinari 2500 akaenda nazo mpaka kwa kadhi. Akifika kwa kadhi, amwona kadhi amebeba mfuko na ndani yake kuna pesa. Amwambia hizi mimi pia nimemwota Mtume kwa swala zako wewe, na Mtume ameniambia nikupe dinari 500. Akampa dinari 500. Hizo zimekuwa ngapi? 3000. Akaja yule bwana ambaye yuamdai, naye yule bwana pia alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala za yule bwana alomswalia Mtume, yeye na mke wake. Akamwambia nimemwona Mtume na zile 500 nilikuwa nakudai na kusamehe, na shika hizi 500 zingine. Hizo zote ni 3500, na 500 ile alikuwa akidaiwa imekuwa ni 4000. Hizo zote ni kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi watu wa Maulidi,
Sisi watu wa Maulidi twajishangilia sana kwa haya yote tunayoyafanya, kwa sababu Imam Suyuti amesema, amepokea kwa Shamsuddin Nasr Dimishq Sema na akiimba idha kana hadha kafiran, na ukitaka idha kana hadha kafirun jaa dhimmuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi kulli ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi tula umruhu bi ahmad masrurin wa mata muwahida. Abu Lahab imekuja kwenye Qur'ani kuwa tabat yada Abi Lahabin wa tab, yameangamia mikono ya Abi Lahab na yuko motoni. Lakini ilipokewa kuwa kila Jumatatu Abu Lahab anahafifishiwa adhabu kwa sababu alimwata huru mtumwa wake Thuwaiba alipopewa habari kuwa mtoto wake ampata mtoto wa kiume. Hiyo ni ampewa habari tu, mtume hajatumilizwa, ni mtume anzaliwa tu, ampewa habari kuwa mtoto wa ndugu yako anzaliwa, akamwata huru Thuwaiba. Na kwa ajili ya kumwata huru Thuwaiba akafifishiwa adhabu kila Jumatatu. Je, sisi dhana yetu sisi ni nini, ambao sisi ni tumwahidisha Mwenyezi Mungu na tumwahidisha Mwenyezi Mungu na umri wetu wote twafurahikia mtume. Hapana shaka kuwa twataraji mtume atakuwa na sisi inshallah kesho kiyama. Ningependa kumalizia kuwa haya mambo Ibrahim ametutolea na shida nzuri, akasema ulezini mwake kisherea mwezi mbinguni, akiteza nao ukienenda mbele na nyuma. Yaani mtume alipokuwa mdogo alikuwa akisherea mwezi mbinguni na akiteza nao ukienenda mbele na nyuma. Haya mambo si ati tujitungia tu makasida haya. Tuambia ndugu zetu, nenda kwa Al-Khasais Al-Kubra ya Imam Suyuti utayapata haya maneno. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
صلوا على النبي. اللهم صل وسلم.
Kabla hatujaendelea nidhamu iliyopangwa.